Yo, and ladies and gentlemen, this is Mr. Director Jini hapa tukiwa ndani ya Zoeah TV na niko na msanii hapa mkubwa sana kwa jina la
Sketcho B mwenyewe, of course.
Sketcho. Welcome to Dialogue Dazzle with Mr. Director Jini.
Thank you for hosting me.
Yes, watu wangu, mnaona venye huyu msee ako na kifua, nywele dread, mkono, bila kusahau hapa tuko ndani ya Fox Gym Kino.
Akifua iko mwanangu, nakwambia tunajaribu, tunajaribu. Wapi?
Hapa ndo watu kama Sketcho wanakuja kutengenezea mwili, wanatoka kifua zikiwa au ile siku nitakufikia nitafurahia.
Kama yako. Mimi nataka nikuwe kama wewe, unaona? Una kifua. Ah, ah. Mimi ndio nikikufikia nakwambia mtu wangu hata pumua.
Ndugu yangu kunifikia itakuwa
Unaona nishaanza kuvaa vesti. Nishaanza kuvaa vesti, wewe unavaa vitu baggy baggy.
unajua mi navanga hivi ndio nifiche mfupa. Watu wangu, si hata nyinyi mnajua tu, mimi tu hivi, hii ndio style yangu na Mr. Sketch huyu ndio style yake. By the way, mbona ulijiita Sketch?
Jina Sketcho imetoka mbali by the way. Jina Sketcho imetoka kwa wazazi walikuwa wananiita, mamangu alikuwa mpenda nikiwa primary, nilikuwa napenda kuchora. So venye nilikuwa napenda kuchora kwa blackboard, wapi kwa vitabu, so akaanza kuniita Sketchy.
Na hivyo ndio anachoranga watu hadi wale.
So sketch pia ikienda kwa shule pia nilikuwa nachora kwa watu, walimu wananiambia kwenye diagram, njoo hapo tuchoree diagram, wakaanza kuniita sketch.
Ehe. Eh. Ehe.
Sasa sketch, sketch, so nikaongeza o ikawa Sketcho.
Sketcho.
Yes.
Hey.
So ikaongeza boy ikawa Sketcho boy.
Sketcho. Eh. Oh, Sketcho boy. That's why unajiita Sketcho B.
Yeah. Yeah, Sketcho B.
Na Sketcho B nimekuwa nikikuona pale kwa mtandao unaharibu mambo sana.
Yeah. Ni kujaribu ni God.
Naona tu una dance unapiga manini hivi. Hizo nazo zilikuja aje mtu wangu?
Hii ilikuwa passion of course kutoka mbali sana kitambo.
Aha.
Nilianza kudance nikiwa primary.
Eh.
Nilikuwa napenda dance nikisikiza ngoma.
Mhm.
Najipata pale imeniingilia, yani love of music of course.
Aha.
Mimi pia msanii eh.
Yes.
Kwa msanii lazima kuwe versatile.
Mhm.
Utaendanisha na music, utaendanisha na dance of course, utaendanisha na kila kitu ya entertainment.
Eh. Nice.
So nilianza kudance nikiwa pale nikiwa mdogo mpaka ika grow mpaka sasa mahali nipo saizi hapa sasa naichafua kwenye mtandao sasa ikawa passion, naifanya kulipo, unaget?
Basi. Haya, ikakuwa hadi ya kulipwa.
Sasa ndio unafanya ukianza kitu lazima ikulete benefit.
Lazima kuleta benefit.
So nilianza kiwa mtotoni, sasa hivi inansaka inaenda towards kuleta interest of course.
Eh. Interest.
Isikuwe tu kitu ya kufanya tu kiunafsi, hapana, ni kitu yenye inaleta hela.
Uh-huh. Ah, nice. So kwa hivyo wewe nimesikia umesema wewe ni msanii na pia una dance.
Yeah.
So music zako ni kama gani? Uko na ngoma gani pale kwa mtandao?
Mi naimba Afro Bongo.
Aha.
Afro Bongo ni ile unachukua Afrobeat alafu wewe unaimba sasa kwa Kiswahili.
Mhm.
Unajua watu wa Nigeria wanaimba kwenye Kizungu.
Weka Kizungu,
Sasa sisi mimi naimba kwenye Kiswahili.
Kiswahili.
So nachukua Afrobeat alafu naimba kwa ile.
Aha. Jina ya ngoma yako moja, watazamaji wa Zoea TV waweze kunini.
Nilifanya Say Yes pale hivyo, iko kwenye YouTube, unaweza kutafuta official Sketcho, naandika tu official Sketcho and then utapata hapo ile ngoma inajiita Say Yes.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, Say Yes of course.
Say yes. Ah, ulikuwa unaproposia mtu.
Kama nilikuwa najaribu kuomba mrembo anipatie nafasi, so namwambia tu say yes.
Kwa hivyo ulipiga magoti?
Ah, no, sikupiga magoti.
Hata wewe ukai kupiga magoti bro.
Mbona sasa nipige magoti?
Usiwahi pigia magoti mwanamke.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi. So ngoma iko pale kwenye YouTube inajiita Say Yes.
Mhm. Mm.
Na hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, na bado niko na ingine ambayo nataka kushoot video na inajiita Nitasubiri.
Eh. Okay. Utasubiri.
Nitasubiri mimi eh.
Utasubiri. So ile magoti ulipiga say yes.
Kutoka kwenye Say Yes eh. Sasa hapa nasubiri.
So unasubiri aseme yes.
Yes, ndio hiyo sasa.
Jamaa wewe ni msanii. Yes, nitakufikia nitafurahia.
Thank you, thank you.
Lakini nikuulize, nimesikia umesema we ni dancer na umekuwa ukidance hadi unalipwa, like unafanya vitu kaa hizo, like ni wasanii kama gani tunajua Kenya mzima yenye ushai dance?
Mm. Nimefanya kazi na watu wengi sana do wengi wao wajiweka kwenye YouTube, lakini wachache wale wenye wanajua, kama tuko na msanii mkubwa anaitwa Gidi Kocha of course, pale kwenye YouTube ukitafuta Gidi Kocha tunaona pale kijana ana dance hapo, utaniona kwenye video zake kadhaa.
Eh, uh-huh, eh, ni wewe huyo. Yes. Uh-huh.
Nimefanya ngoma naye sana, ni msanii mkali pale, ndio mtafute pia tumsapoti pale.
Nice. Uh-huh. Eh.
Yeah, so nimefanya na Gidi Kocha.
Mm.
Tena kuna mwingine anaitwa Silvano Nacho Silvano.
Silvano Nacho.
Nacho Silvano pia nimemdansia pale Nimefanyia ngoma kadhaa.
Eh, nice.
Iko pale kwenye YouTube, ukitafuta utapata tu pale, unaona kijana anawakilisha maneno.
Basi. Nitakupeleka mbio mbio. Hii talent yako, tumeona watu wengi wametokelezea, watoto wa high school, watu kwa street siku hizi wanashindanga tu ni kudance pale TikTok, ni kudance. Je, wewe uko na academy ama class yenye unafunza watu kudance?
Sina academy kwa sasa, lakini mimi hufanyanga one on one. One on one dance class. Sasa kama wewe unataka kudance kibinafsi, nikupeleke baby steps hadi mahali utafika kama mimi, unakuja tu unaniambia tuna book session yako, alafu tunaanza hivyo hivyo polepole.
So ndo nifike kama wewe nita take how long?
Haiwezi chukua muda, maanake ukiwa na a good teacher, a good teacher will always make you to learn fast, okay?
Okay.
And then pia ina depend na individually, you yourself, are you a fast learner or slow learner?
Ah, mtu kama mimi nashika haraka.
Of course, Ndio wewe unashika haraka. Wewe unataka kushika haraka. Unajua kushika wewe, nishaona.
Unaona venye nimeshika hii microphone?
Naona venye umeshika.
Hivyo ndo nashika.
So ni hivyo, so ukipata teacher mwenye anakupeleka hivyo mbio mbio, and the next like 3, 2 months, hata one month usha get the coordination, alafu sasa kutoka hapo sasa inakuingilia. Ujue miezi 3 sasa unaanza kule vizuri, unaanza kudance mpaka unakuwa inventor.
So after miezi 3 unaanza kukimbia. Wasanii, I'm coming for you. Coming for you.
So unakuwa inventor pia, wewe unatengeneza ma dance moves zako, ma challenge, pia wewe unajipeleka kule juu.
Wacha nikwambie, kuna kajama kangu kanaitwanga Melodramatic. Nataka siku moja nikuletee ukafunze kudance.
Amlete, mlete.
Anakuanga fiti.
Mlete.
Jamaa ameunga, ako na muscle.
Ako na muscle na anadance.
Eh, na ana dance.
Ako flexible.
Eh, Melodramatic mwenyewe pia watu wamwangalie pale kwa YouTube channel.
Unamleta lini? Unamleta lini?
Ah, huyo nakuletea kuanzia kesho, unasubiri bado.
Namsubiri mlete. Na bado unasubiri.
Yes. So Sketcho, by the way, mimi hupenda artist, mi hupenda wasanii sana. Na pia leo guys, nimetembea hapa Fox Gym Kinoo, alafu nikapata Sketcho B akitrain watu. Nikajaribu kuuliza kwani huyu msanii na huyu dancer pia anakuanga trainer? How do you combine those three things?
I try and of course evaluate myself and of course program myself. Kwa maisha inahitajingi good program, and once you program yourself, even if you have ukiwa na mambo mengi yale matalanta yenye unafanya kwa maisha yako, unaweza zi multitask. Or in short tunasema ku multitask.
Kumultitask.
Mimi najua ku multitask na nimejifunza ku multitask. So I normally dance ni kitu yenye nafanya part time, eh? Hiyo ni kama passion.
Passion.
Na kuimba pia, because hiyo ni vitu zenye nimetoka nao kutoka mbali. Lakini sasa kwenye fitness hii ni chenye nimesomea, hii ndio sasa career.
Oh,
Hii ndio sasa chenye nimesomea, on which that's why unapata most of the time niko kwenye fitness kuliko kwenye dance na kuimba. Kuimba ni ile partly, lakini most of the time yenye tunachukua ni kwenye gym ndio sasa napatikana sana. So that's how I balance my fitness, but zote bado ziko kwenye jina moja, ni industry ya entertainment, because ukiangalia vizuri gym bado ni lifestyle, Bado ni entertainment.
Lifestyle.
So that's how I balance them. Yes.
See, na uko na
Lakini sio rahisi. Sio rahisi, lazima kuwe na mind ile inaji open brain buruweni.
So pia unataka kuniambia pia hapa kwa gym ukitrain watu unafika mahali unawapigia kanini ndio?
Ah, acha nikwambie mimi client wangu hawezi boeka. Manake unapata namtrain, nampigia dance, Nampigia story.
Kuna story more.
Unaona motivation inakuwa hapo sasa na anakuwa motivated. Anakuwa yule trainer wangu dance ile anapiga dance.
Yaani unataka kuniambia watu si wanakukrashia mbaya sana?
Ah, mimi sitaki wananicrush, lakini mimi sitaki. Mimi sitaki.
Wewe hutaki?
Mimi nishacrushiwa.
Wewe kijana focus.
Ah, mimi sasa ni kijana focus.
Kwa hivyo uko na mtu?
Niko na kitu. Sina mtu.
Sketcho mwenyewe unasema
Niko na microphone, microphone ni kitu. So umenikia hapa. So niko na kitu.
Wewe uko na kitu.
Sina mtu.
Wacha nikuambie, kwa hii maisha bora tu uko na kitu.
Yeah, of course.
Sawa.
Uko sawa. Hayo mambo yote ni ya dunia.
Hayo mambo mengine yote
Ya kuku ni mayai.
Ya mbuzi ni maziwa.
Ndio hiyo.
So Sketcho, nimeshukuru sana kwa your time.
Shukran, shukran.
And I'm happy that you accepted my invitation.
Director Jim.
Manzee, watu wa Zoeah TV, endeni pale kwa YouTube channel mtafute mtu anaitwa Sketcho B.
Sketcho B. Official Sketcho kwenye YouTube.
Yes.
Kwenye mtandao yote pia kutafuta TikTok, Sketcho, Instagram Sketcho, Of course pale kwenye Twitter pia Sketcho B.
Sketcho. Na kama unataka kutrainiwa kuwe jitu kama yeye, kuja hapa Fox Gym upate kutrainiwa vizuri. Huyu ni jamaa mnoma sana.
Of course. Thank you.
Nimeona ukitrain watu wengi, ladies wanakuja wakiwa na vitambi, unapunguza wanabaki na six pack.
Hiyo ndio agenda. Thank you.
Zile migongo zikiwa zimefura, unakuja unapunguza, mtu anatoa akiwa Akiwa neat.
Ndio hiyo. Firm kabisa.
Akiwa firm. So watu kujeni hapa Fox Gym mtrainiwe vizuri, na pia msisahau kusupport huyu msanii wetu. Unajua hii industry watu wengi hawaipendi.
Hawapendi.
By the way, swali ya mwisho tukifunga, hata kama tunataka kufunga. Ni challenge gani unapatana nayo kwa industry ya music?
Challenge kubwa sana yenye tunapatana nayo kwenye, mimi kibinafsi yenye napatikana nayo kwenye industry ya music, unapata hela saa zingine inakuanga noma. Unapata wewe yuko talented. Kama mimi kibinafsi najiaminia, najua mimi ni talented, kijana talented sana, lakini sasa shida inakuanga ma sponsorship, eh? Unapata kama una sponsorship kwenye music inahitaji hela ndio sasa uweze kufika pale. Maanake unaona kuna mtu ambaye ana talanta lakini ana pesa na akishoot video aipromote itapata views na ataanza kukulia. Na kuna yule ana talanta lakini ana ile hela ya kushoot video.
Ya kushoot video.
Sasa unapata anakaa na music zake kwenye simu anajisikiza yeye mwenyewe, na kumbe music yake ni kali, inaweza Anawekea manzi yake, wanafanya nao mambo yao kwa nyumba.
Unawekea manzi yako akikuja huku. Sketcho, this is very funny, but you have to answer this.
So
Niko sure uko na dem ama ushaikuwa na dem.
Yeah.
Ni nini ashai kuambia ukasikia amekudiscourage kwa story na music zako?
Chenye dem ashainiambia kuni discourage kwenye music industry, music journey yangu, amna mwenye ashainiambia.
Wote wana appreciate music yako.
Any positive, Wanasemanga wewe.
Wanasema uko sawa.
In fact wananipayanga motivation, wananiambia you can go far.
Au wanakudanganya, wanakudanganya.
Ukweli mimi nakwambia.
Unataka kuniambia ngoma zako zote ni safi, hakuna mtu?
Okay, niko na okay, kivipi? Ni safi ama ni kumaanisha
Unajua kuna mtu maybe manzi yako akwambia "Ai, hapa napo ichoma, hapa napo." Wote wana appreciate music zako.
Kuna video moja, hiyo video ya kwanza nilifanya Say Yes, kuna tu dem mmoja alisema niliweka vixen mwenye ana matako. Usicheke, ni serious. Ati nilichagua dem mwenye ana makalio, like hakubeba venye nafaa, lakini alikuwa kwenye video.
Wewe ndio ulikosea, ungeweka yeye, ungeweka hiyo manzi mwenye alisema ndio aweke matako.
Hiyo ndio Actually, you know what happened? The video hata haingefaa ishutiwe hivyo, so ilikuwa harakati, tunaelewa venye mambo ina happen, ile director anakuambia wewe fanya hivi, fanya hivi ndio video happen, ushampa hela. Sasa ndio ikapatikana huyo dem hakukuwa na vixen, ikamwambia "Ah, njoo basi dandia, Kuja tu dandie.
Kuja tuingie.
So ndio akakuja
Na kuomba huyo demu kwanza leo mtafute na umlete gym na umake sure matako imemea.
Lazima nitafanya hivyo juu yako, lazima nifanye.
Nimemwombea umtafute umlete, hata kama nitamlipia bill.
Lazima nitafanya hivyo, nitafanya hivyo juu yako, lazima nitamtafuta. Ah, niko na namba yake by the way.
Huyo manzi yako hakufanya fiti.
Nitampigia.
Hakufanya fiti. And so Hapa alichoma.
Ulisema hapo alichoma.
And so guys, na hapo ndo tumefika mwisho wa show yetu ya siku ya leo, Dialogue Dazo, nikiwa na mwenzangu Sketcho B. Let's say thank you man, tunawapenda sana. Venye tumekubaliana, mwende mfanye hivyo, msubscribe, mlike, mshare, comment, na pia hii video msisahau kushare na kucomment hapo, na pia mtuambie how was the show. Adios. Yeah.